Basi kwa kuweza kutupa pia hisia kutoka maeneo hayo. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mkutano wa kisiasa wa Azimio la Umoja One Kenya katika mtaa wa Mkomani, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, ulisitishwa kwa muda baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi ambaye pia anawania nafasi ya ugavana kaunti ya Mombasa, Mike Sonko, kuvurumiza na wahuni na kujaribu kuharibu mkutano huo. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya watu ambao wanaokisiwa kutumwa kuharibu mkutano huo, huku msafara wa Sonko ukilazimika kuondoka kwa haraka na kuwajeruhi baadhi ya wafuasi ambao waliofika kwenye mkutano huo. Baadaye msafara wake ulirushiwa mawe kumradhi, na vijana wenye hamaki.
Shikilia. Asante sana. Niombe hivi, musalie watulivu, wananchi wapendwa, musalie watulivu
Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo.
waweze kumwona Mheshimiwa Rais wa tano kwa njia iliyo shwari.
Nani anaweza kuleta gari kupita kwa watu? How? Ikiwa wewe si mwenda wazimu, unaweza kupitisha gari kwa watu namna gani? Niseme namna hii, heshima si utumwa. Na yule angekuwa anataka kuongea na watu hapa, angekuja kwa heshima. Na nataka kusema kwa huyo mtu na simujui ni nani, shame on you.
Bandari ya Mombasa ilihamishwa, mimi nikasema, wakaniita mdadisi, wakaniita inciter, wakaniita sina elimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba bandari ya Mombasa imehamishwa. Wamesema propaganda, wamesema mengi, lakini nasema kwa niaba ya serikali ya Azimio, baba akiingia namna hii, ajenda ya kwanza Kamweza, lazima bandari ya Mombasa rudishwe wapi? Mombasa.
Ukiona kama gharama ya SGR iko juu, ni kwa sababu ya ile pesa ambayo bwana Tangatanga na wenzake walikula kwa hiyo mradi hiyo. Elewana vizuri. Sasa SGR imekuwa haiwezi kucompete na magari ya kawaida ambayo yanabeba shehena kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Ndio sababu serikali imeleta sheria mpya kulazimisha watu ati lazima mpaka wapeleke mzigo na SGR. Tunaona vizuri? Sasa mimi nimesema kwa sababu jamaa wale wamekula pesa mingi hapo zaidi, wakahamisha hata services ya bandari wakapeleka Nairobi na huko inland. Tukishika hatamu ya serikali, sio tangatanga, mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa.
Kwingineko, viongozi wa magharibi wa mrengo wa Azimio la Umoja wamewasuta viongozi kutoka eneo hilo wanaounga mkono mrengo wa Kenya.